Nakusalimu kwa jina Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Asante kwa ajili ya wakati huu na majira haya. Ninakuja kwako nikiwa na ujumbe wa kukutia moyo ama kukujulisha kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu anaweza kutenda mambo makubwa mno. Namshukuru Mungu kwa sababu ya wema wake na fadhili zake kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wote ambao sasa hivi wamepata kibali na neema, tena kuwa na uzima, kuwa na afya njema. Ni mapenzi ya Mungu na upendeleo wa Mungu kutuchagua sisi hata leo tukawepo. Niseme tu kwamba Mungu ni mwaminifu, anakupenda ndugu msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza saa hizi. Ni wako Pastor Maliti Ushuhuda ama Pastor Leonard Dionizi kwa wale wote wanaonifuata, nikiwa na shuhuda mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Leo nimekuja kwako nikitaka kuletea ujumbe wa kutia moyo. Najua inawezekana unapitia changamoto, unapitia magonjwa, unapitia shida mbalimbali na unapitia changamoto kubwa ambazo kwenye maisha yako, lakini bado Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu anaweza, Mungu wetu anaweza kuinua, Mungu wetu anaweza kuponya, Mungu wetu anaweza kufungua. Nataka kwanza tuanze kuona ujumbe huu ambao Mungu kwanza kwa kufanya njia kwa ajili yetu. Hiyo ilikuwa ni mapenzi yake na wala si mapenzi yetu sisi, bali ni mapenzi ya Mungu ambaye alitupenda kwanza akatuchagua yeye. Biblia inasema ni yeye alitupenda kwanza akatuchagua yeye, tena akatuweka. Sio sisi tuliyemchagua, bali ni yeye aliyetuchagua sisi ili tuweze kuwepo tena twende tukazae matunda. Biblia inasema katika kitabu cha Injili ya Yohana ni sura yake mstari ule sura ya 15 na mstari wa 16. Ukilitambua neno hili na anasema kwamba ni upendo. Ujumbe wangu ni upendo wa Mungu. Mungu anatupenda sisi sote. Awali ya yote Mungu anatupenda sana. Kwa hivyo anataka tumwamini, anataka tujitoe kwake, anataka tumwangalie sana na anataka tumfuate yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ukiangalia Yesu anazungumza kwa Injili ya Yohana, anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mtakalomwomba Baba kwa jina langu awapeni. Tunaona Yesu anazungumza katika kitabu hiki cha Injili ya Yohana ni kwamba neno la Mungu linatuambia sio sisi tuliyemchagua kwanza Mungu ama Kristo kuja hapa ulimwenguni kufa na kwenda kaburini na kufuka na kwenda mbinguni. Hapana, sio sisi, bali ni yeye aliyetuchagua. Anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka. Tena alipotuchagua anasema ametuweka, anasema mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mtakalomwomba Baba kwa jina langu hilo awape. Kwa hiyo tunaona haya ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu yako mikononi mwake. Mapenzi ya Mungu yanatekeleza kupitia maamuzi yake mwenyewe, si maamuzi yetu, bali ni maamuzi ya Mungu yaliyotuchagua sisi kuingia katika kuwa wana katika ufalme wake na kutupa upendeleo hata siku ya leo ambayo tupo tunaishi, na kutupa upendeleo sasa tunaishi na hata tuna uzima na hata tunaendelea kutembea. Wengine hawapo, wengine wamepita, na anasema kuna kusudi. Kwa hivyo Mungu akiwa amekuita katika mpango wake wa wokovu wake, akiwa amekuita katika wito wa wokovu wake, kama anavyosema katika ile kitabu cha Waebrania ni ile sura ya 3 tu, kusoma mstari wa kwanza, anasema kama mlivyoitwa. Anasema katika Waebrania hii 3 na mstari wake ni wa kwanza tu. Anasema hivi, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu Kristo. Yeye ndiye aliyetuita katika wokovu huu. Kama ni yeye ametuita kwenye wokovu huu na kuingia kwenye neema ya wokovu, basi anasema tumtazame yeye. Ndugu msikilizaji wangu unayenifuata sahihi, inawezekana unapitia mambo magumu, inawezekana unapitia vitu ambavyo vinaleta changamoto kwenye maisha yako, unatafakari na kutafakari, ni mambo magumu, umeomba na kuomba bado hujapata majibu. Sasa tuiangalie mapenzi ya Mungu. Ni kwa nini nataka nizungumzie kwamba ni upendo wa Mungu hata leo tupo, hata leo upo pamoja, unapitia changamoto, hata unapitia mambo fulani fulani, ni Mungu na upendeleo wake, hata amekuacha vile ulivyo. Mbona wengine hawapo, wamelala mauti? Mbona wengine wamekufa saizi? Mbona wengine ni wagonjwa kwa ICU? Mbona wengine wamepata ajali?
Mbona wengine ni wamekuwa kabisa hawana amani na maisha yao zaidi, lakini wewe mbona upo ni mzima? Wengine wamekufa wako makaburini. Bali sio sisi tuliyemchagua, bali ni yeye alituchagua. Alituchagua lini? Biblia inasema kabla hata kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ina maana kabla hata ya mababu zetu, kabla hata ya mitume kina Petro, kina Yohana, kina Paulo, tayari kabla ya Yesu kuja duniani kwa kuvaa mwili, Mungu alikuwa ameshatuchagua kabla ya kufanyaje? Kabla ya kuwa misingi ya ulimwengu. Kumbuka, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, Biblia inasema dunia ilikuwa ni ukiwa na utupu, kama inavyosema Mwanzo. Katika ile Mwanzo tunaona katika Mwanzo sura ya kwanza ukisoma hapo tunasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Biblia inasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa vilindi, juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Tunaona maana ya nini sasa? Kumbe kabla hata ya dunia kuwako tayari tunakuja kuona tulichaguliwa. Kwa mjibu wa nani? Tunamuona Mtume Paulo alipofika kanisa la Efeso, aliwaweka huru kabisa kuambia kwamba ni kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu Mungu alituchagua sisi, alikuchagua wewe na mimi. Nani? Mungu wetu aliyetupenda. Kwa hiyo kumbuka kwamba kama ni upendo wa Mungu tu, hata leo upo, hata vile ulivyo, ni kwa sababu Mungu amekupendelea wewe uweze kuwepo. Kwa hivyo usijishushe, usijikinai, usijikatae, usijidharau, usijione kama Mungu amekutupa, usione kama Mungu amekutenga, wewe ni yatima. Hapana, Mungu ni baba yako, kwa sababu yeye ndiye baba aweze kutuchagua, kutuweka mahali kwa mapenzi yake na kuweza kutubariki kwa mapenzi yake. Sikiliza, Mtume Paulo anasema katika Efeso 1:4, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Na tunakuja kuona kwamba ni kama vile yeye alivyotuchagua. Mtume Paulo anaenda anaandikia Efeso, anawaambia kama vile alivyotuchagua katika kabla, alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Katika nini? Katika pendo. Ametuchagua tuwe watu wasio na hatia mbele za Mungu. Kwa nini wewe umejiweka katika hali ya kujihukumu kwamba mimi Mungu ameniacha, Mungu anioni, Mungu ameniacha hivi? Mungu amekuchagua. Kumbuka leo amekupendelea, hata huo uzima ulionao ni amekuchagua wewe kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Leo upo, umepata neema na upendeleo ya kuingia katika mwito huu mkuu wa utakatifu wake, ili mbele zake uwe ili kwamba anasema ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Ni upendo wa Mungu tu ambao unatuhesabia kuwa wenye haki mbele za Mungu, wala sio haki yoyote ile itokanayo na juhudi zako, kwamba kwa kufanya kazi, kwa kutendea kazi, kwa kulipa mshahara sehemu fulani ndio ukapata neema ya wokovu au kuingia kwenye mwito mkuu wa Mungu ili kupata hii neema na kuweza kuishi ndani ya neema ya Mungu. Bali Biblia inasema ni kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu alituchagua yeye, alituchagua kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu. Alituchagua kwa sehemu yake, alituchagua kwa mapenzi yake na kutupa sehemu yake ya utakatifu wake, ili sisi katika ulimwengu huu wa roho, katika ulimwengu huu tunaoishi wa kimwili na hata ule wa roho, tuweze kuingia kuwa katika pendo lake, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na urazi wa mapenzi yake. Sio kwa sababu ya mapenzi yako, Ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Alituchagua yeye, kwa kuwa alituchagua, Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na urazi wa mapenzi yake. Sio mapenzi yako wewe, si kwa kazi wala kwa juhudi, hapana. Ndio maana inatakiwa ufike mahali, mpendwa msikilizaji wangu, ufike sehemu ujione wewe ni mtu ambaye umepata upendeleo kwa Mungu, umepata neema kwa Mungu. Maana anasema kabla, kwa kuwa alituchagua na kwa kuwa alitangulia kwanza kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sio kwa njia nyingine, ni kwa njia ya Yesu Kristo kwenda msalabani.
Kwa maana hapo mwanzo tunamuona kwanza alikuwa neno kwa Mungu, alikuwa neno kwa Mungu. Hapo Mungu akasema mbingu, akasema na iwe mwangaza, na iwe nuru, na iwe mchana, na iwe usiku. Roho wa Mungu alitulia juu ya vilindi vya maji. Tunaona kabla ya kuchagua msingi wa ulimwengu, hata Yesu akiwa neno kwa Mungu, kabla hajaja kuumbika na kuzaliwa katika tumbo la Mariamu, tunaona kabla kabisa akiwa neno. Ndio pale tukija kusoma katika Injili ya Yohana 1:1 tunaona inavyosema pale kwamba inatuweka wazi kabisa tena, inatuambia Injili ya Yohana 1:1 inatuambia hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo mlikuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza kuishinda. Tunaona ni upendo wa Mungu. Mpendwa, tafakari sana kuhusu upendo wa Mungu. Ni upendo wa Mungu ambaye umekuita. Yawezekana ulikuwa wewe ni mtu mchafu, ulikuwa ufai, ulikuwa saizi hata ingetokewa ni ukoo wangekutenga, lakini neema ya Mungu, Yesu ametangulia kutuchagua, ametangulia kutuchagua ili tuwe na sehemu ya kuitwa wana katika ufalme wake. Ndio maana Mtume Paulo alipoenda kwa Kolosai anawaandikia, anawaambia kwamba anasema alituokoa na akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana pendo lake, ili kwamba tupate nini? Sehemu ya urithi kupitia Kristo Yesu. Nini nataka kusema? Huo ni upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ni mkuu sana. Upendo wa Mungu ni mkubwa sana. Tunapaswa kuondoka katika hali ya mashaka, kuondoka katika hali ya hofu. Mwangalie Kristo aliyekufa msalabani. Mwangalie alikufa kwa ajili yako, sio uliokufa wala kutoa gharama yote. Ukisoma Paulo anaandika kwa kitabu cha Wakolosai, cha Waefeso, no, Waefeso 2 ule mstari wa 8. Paulo anaweka wazi, anasema kwamba mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo sio matendo yenu, bali ni kipawa cha Mungu. Mtu yote asije akajisifia, unaona, lakini ni kipawa cha Mungu. Karama ya wokovu ni kutoka kwa Mungu, na haki ya kutupa sisi neema ni kutoka kwa Mungu. Sisi hatungeweza kwa njia yoyote. Mimi nilikuwa mganga kienyeji, nilikuwa mtu mchafu, nilikuwa sifai. Ingekuwa kwa kura na kupigiwa kura na wananchi, inawezekana ningepigwa bunduki, lakini kwa kuwa Mungu anaye atupae sisi haki ya kuchaguliwa kuwa watoto wake, ili twende tukamzalie matunda, kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu alituchagua. Inawezekana unamuona mtu ni mlevi, unamuona mtu ni mchawi, unamuona mtu ni mganga, unamuona mtu ana mambo ya ajabu, anafanya vitu vibaya. Usimdharau, usimshushe, endelea kumpenda na endelea kumwombea, kwa sababu hata we mwenyewe si kwa sababu ulipenda wewe kuingia katika neema ya wokovu. Usimkosoe, usimshushe mtu, usimdharau wala ukajiona wewe ndio mtakatifu kupita wote. Kumbuka nikwambie, kilichokufanya uitwe mtakatifu, tunarudi hapa, kilichokufanya uitwe mtakatifu si juhudi zako, ni hii. Paulo anasema katika hii Efeso 2:8 anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo ya mtu awaye yote, asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tuyatende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa hiyo Mungu alitutengenezea sisi matendo mema tutembee kwa hayo, maana si sisi kwa gharama zetu, juhudi zetu, sio vipawa vyetu, ni kipawa cha Mungu kilichotuweka kwenye nafasi hii ya kuitwa wana wa Mungu, kuitwa warisi pamoja na Kristo. Sasa kama ni warisi pamoja na Kristo, kumbuka tutarisi pia mateso, tutarisi mambo mbalimbali. Na hii ni watu wengi wamepotosha. Pamoja Mungu ametuchagua kwenye mapenzi yake, tunaomba. Inawezekana nazungumza na wewe sasa hivi unaomba, unahitaji unaliomba na unahitaji Mungu alifanye. Kweli Mungu anatupenda na yeye ndo ametuchagua kwanza kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, alishatuchagua sisi. Kabla tujazaliwa alishatujua na ameshatutakasa na ametujua kabisa kabla tujatoka kwenye matumbo ya mama zetu. Kwa sababu anamwambia Yeremia, kabla wewe kabla sijakuumba nalikujua, kabla hujazaliwa nilishakutakasa. Kwa hiyo Mungu huwa anatakasa watu wake aliyowapenda, aliyowachagua kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu kwa ajili ya kazi makusudi. Makusudi kwa ajili ya kazi. Ni kazi gani? Ni kazi kwa ajili ya ufalme, kazi kwa ajili ya kutangaza habari njema, kazi kwa ajili ya taifa, kazi kwa ajili ya familia zetu, kazi kwa ajili ya sehemu mbalimbali, kwa ajili ya kudhihirisha uwepo wake, kudhihirisha upendo wake, kudhihirisha nguvu zake. Na hata kama una mahitaji, hata kama una mambo magumu, usiangalie mambo yako magumu, Mwangalie Yesu alienda msalabani, yeye alienda kafa, akazikwa, siku ya tatu kaburi lilimtapika, hakuweza kukaa kaburini. Sikiliza nikwambie mpendwa, inawezekana unapitia mambo magumu, unapitia magonjwa, unapitia vifungo, uko kwenye hali mbaya. Kumbuka Yesu ametoa tangazo muda mrefu sana. Yeye ndiye anayetupenda, Mungu wetu anatupenda. Sema kwa maana jinsi Mungu alifanyaje? Aliupenda ulimwengu. Ukisoma katika ile Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana anasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni kuja kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa hiyo ndugu msikilizaji wangu, Mungu ametoa njia ya sisi kumwendea, na hiyo njia ya kumwendea sio sisi tunaitanguliza kwamba ni sisi tuliichagua kumwendea, bali ni yeye mwenyewe amefanya njia mahali hapana njia, ili sisi tuweze kumfikia yeye, tuwe wenye haki mbele zake na tuhesabiwe haki kwa neema, si kwa matendo ya sheria ambayo sisi tulikuwa nayo. Kumbuka tulikuwa tumeshika sheria, tulikuwa tunatembea katika hali ya desturi zetu na sheria zetu. Wengine tumekuwa ni wachafu kwa walevi, wazinzi, matapeli, wambea, wachawi na kadhalika, watukanaji na ila mbalimbali tumezifanya, umbea na vitu mbalimbali, lakini bado Mungu alikuchagua kule. Kwa hiyo ulipopata hii neema kuingia katika huu mwito, mwito mtakatifu uliopewa na Kristo mwenyewe, huu wito mpendwa, hebu utumie kwa akili, utumie kwa adabu, maana Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20, mwana wa Mungu amefunuliwa. Mwana wa Mungu amekuja naye amefanyaje? Ametupa akili. Hebu tuende katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari ule wa 20, tuone chapuchapu Biblia inasema nini. Na Biblia imeweka wazi mstari wa 20 inasema hivi, inasema hivi, nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Napenda nirudie mstari, nisikilize kwa makini sana. Mstari huu ni mstari wenye nguvu, eh? Una mambo ya msingi sana, umeshiba mambo ya msingi, eh? Anasema nasi twajua, Anasema nasi twajua. Yohana anaandika anasema nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli. Unaona, yeye aliye wa kweli ndiye aliyetuchagua tuwe ndani yake. Ukisoma ile 15, nimesoma 15 mstari wa 16, anasema sio ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyowachagua nikawaweka mwende mkazae matunda, matunda yenu yapate kukaa, ili lolote mtakalomuomba Baba kwa jina langu awape. Na ukisoma mstari wa 7 kwenye hiyo sura ya 15 mstari wa 7 anasema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo mtapewa. Sasa je, maneno ya Kristo yamo ndani yetu? Kristo yumo, tumo ndani ya Kristo na maneno yake yako ndani yetu. Kama yako ndani yetu, tutaomba lolote. Sasa wewe umekuwa ni mlalamikaji, umekuwa ni mnung'unikaji, umekuwa msengenyaji, umekuwa tu mtu wa tabia, mtu wa lawama, mtu wa usuda, mtu wa uzushi, mtu wa mambo mbalimbali. Sasa unataka umuone Mungu kwa njia gani? Kumbuka ni upendo wa Mungu hata leo upo. Kumbuka ni wangapi hawapo. Kumbuka marafiki zako wangapi wamepita. Kumbuka watu waliokuwa na uwezo na vyeo na mamlaka, wafalme na wakuu wamepita, wamelala mauti. Kwa nini Mungu amekuweka wewe? Na kama amekuchagua amekupa neema ya wokovu, usipate hali ya kuyumba kwamba Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha, Mungu haachi mtu. Kumbuka Mungu kama amekuita katika mwito wake, labda kama ulijiita, lakini umeitwa. Na maana anasema anawajua walio wake, naye amewaita. Mtu asipovutwa na baba yake wa mbinguni hawezi kuja kwake. Ikiwa umeingia katika neema ya wokovu, changamoto unazozipitia mpendwa, kuwa mvumilivu, vumilia mambo magumu, vumilia mambo magumu ili sehemu ufike Mungu akuone wewe ni mtu ambaye unavumilia katika imani. Sasa wewe mambo madogo tu, wakati mwingine labda unaacha imani, wakati mwingine umekata tamaa, ibada ufanyi, kuomba uombi, umesusa hata kuambia wengine habari njema. Unataka Mungu akuonekanie. Kumbuka naye kuambia habari hizi, nimepitia vipindi vingi vigumu sana, nimepitia majaribu mazito, wakati mwingine kusemwa, wakati mwingine kulala njaa, wakati mwingine kutokuoga na sabuni, unakosa sabuni, unakosa kabisa hela, unaendelea tu kumwangalia Kristo. Unafanya kazi vibarua, nimelima vibarua vingi kwa watu, fanya kazi za mikono kwa watu, ili tu nizidi kuitetea nini imani. Naona eh? Kwa sababu gani? Anasema hivi, anasema katika ile ile Waefeso, ukija kusoma Waefeso anatuambia kwamba ninyi mmejengwa katika yeye mwenye shina na msingi katika upendo.
Na imani, yani imani katika upendo. Mwe na mmejengwa katika ule msingi wa Kristo kwa imani na upendo. Upendo wako ambao Mungu aliuanzisha ndani mwako, sio wewe ulianzisha upendo. Hauna tendo lolote la upendo ndani mwako, bali ni Kristo aliachilia nguvu ya upendo ndani yako. Maana anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa kuupenda ulimwengu mmoja wapo na wewe amekuchagua, amekuleta kwake. Hivyo sasa ni nini nataka kusema? Mstari huu hapa wa waraka wa kwanza Yohana sura 5 mstari wa 20. Nasi tunajua ya kwamba mwana wa Mungu ambaye amekwisha kuja, naye ametupa nini? Akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake aliye wa kweli. Nasi tumo ndani yake aliye nini? Wa kweli. Yeye ndiye mkweli, mtakatifu, mwenye uweza na nguvu zote. Kwa hiyo tunapaswa kujenga msingi wetu kwake yeye aliyetuchagua. Unaonaje? Tuna rais wetu wa nchi. Sasa rais wa nchi anakuchagua na kuweka kwenye kiti chake cha pale pembeni cha karibu na yeye. Sasa kama amekuchagua yeye, nani anaweza kuja kuondoa kwenye hiyo sehemu? Kumbuka Mungu aliyekuchagua, hata kama utapitia misukosuko hapo, lakini yeye amekuchagua, hakuna mtu atakuondoa pale. Wewe unatakiwa uwe na akili, kwa sababu yeye amekwisha kuja, amekuchagua, na sisi tumo ndani yake huyo aliye wa kweli. Tumo ndani yake yeye nini? Yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli. Biblia inasema tuko ndani yake yeye aliye wa kweli. Yesu ni wa kweli. Tukikaa ndani yake, hata kama utapitia majaribu, kumbuka majaribu sio majaribu yote yamekuja kwa bahati mbaya. Sio kila gonjwa, sio kila jaribu umetenda dhambi. I don't know. Sivyo. Majaribu yapo kwa sababu ya kuikuza imani yetu. Kumbuka mimi nimepitia vipengele vigumu. Mara ya kwanza nilipotoka tu chuo cha Biblia, nikaanza badala ya kwenda kumtumikia Mungu, nikasema nilime kwanza mashamba eka 5, nipate mtaji, ninunue nguzo, ninunue na bati, tupate tuweze kufanya kazi ya Mungu. Lakini Mungu akuruhusu mimi lile shamba lipate kitu. Katika eka 5 nikavuna debe 5. Kumbuka debe 5 katika eka 5 tumetumia takriban shilingi 800,000. 800,000 zimepotea, afu tumevuna debe 5. Alafu mimi nimejishawishi tu na akili zangu kwamba nipate kumsaidia Mungu. Mungu asaidiwi kazi. Kama alikuchagua kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, na hauwezi ukamsaidia chochote, ni wewe tu kuweka tumaini kwake, kumwangalia yeye, kusikiliza sauti yake ili akupe maelekezo yafate. Baada ya kupokea maelekezo ya Mungu, upendo wa Mungu unazidi kuja kwako. Kumbuka unavyokuwa na rafiki yako siku ya kwanza. Unapokuwa na rafiki yako siku ya kwanza, mnaanza kujenga mahusiano ya urafiki, amwambiani sana mambo mengi. Lakini baada ya siku rafiki yule mnazoeana, unaanza kumshirikisha mambo yako, hata mipango migumu. Na rafiki unamjua vizuri. Ukishamjua vizuri rafiki yako, rafiki yako hawezi kuacha kukubariki na chochote siku yoyote. Lazima rafiki akikuona unapitia wakati mgumu atakupatia. Ndivyo Mungu alivyo. Tumfanye Mungu rafiki yetu. Mfanye Mungu kuwa rafiki yako. Kuna wakati kuna mtu mmoja anazungumza na wewe sahihi. Ulimfanya mganga kienyeji kuwa rafiki na ulijenga uhusiano wako na shetani 100%. Mfanya mtumishi wa Mungu kuwa rafiki na ili uweze kumuona Mungu zaidi kupitia kujifunza kuhusu Mungu, maana urafiki huo unakuleta karibu na Mungu, kwa sababu upendo wa kuelekeza kwa Yesu Kristo unajenga msingi wenye nini? Wenye upendo. Ndio maana anasema kwamba ni alituchagua. Akituchagua yeye, nani atakuja kukuondoa katika ufalme wake? Nani atakutenga na baraka zake ikiwa yeye amekuchagua? Kumbuka Mungu akiwa amekuita, na Mungu hawezi akakuita akakuacha vile vile ulivyo. Lazima atakubariki, lazima atabadilisha maisha yako, lakini kinachokutaka ni uvumilivu. Watu wengi wamekosa uvumilivu. Baada ya kuokoka mpitia mambo machache, baada ya kuanza Mungu amewaita, ameanza kumjua wengine ni watumishi, mambo mbio, sarakasi kibao, zingine ni tamaa. Tamaa ziweke mbali, kisha mlingane Bwana. Vumilia katika hali ile, katika ule mwito ulioitiwa. Usitamani kusema kama fulani, usitamani wokovu kama fulani. Hebu omba Mungu akufinyange wewe, akufanye chombo kipya ndani mwako, ili ajipatie chombo cha kufanya kazi yake kwa mapenzi yake. Hebu tamani Mungu akufinyange wewe chombo katika mikono yake, sio kwa sababu kama fulani. Usitamani kama fulani, usitamani hata kama mtume fulani. Wewe tamani kwamba Mungu, naomba kwa wakati wangu, umeniita, umenichagua, najua sasa naomba unipe neema ya kutosha nikutumikie. Mwambie Mungu, nifanye niwe hivi ndani mwako, nifanye chombo kipya ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Ndani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyetufia msalabani, tunakaaje ndani yake mpendwa? Tunakaa ndani yake kwa kumwamini kazi ya msalaba aliyoifanya, na ndipo nguvu ya Roho Mtakatifu inamleta Yesu ndani ya maisha yetu na Mungu Baba. Mungu anakuja ndani yetu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, maana Mungu wa utatu anaishi katika nafsi ya utatu, anatenda kazi katika nafsi ya utatu, aina nafsi ya utatu mtakatifu, lakini anatenda kazi kwa umoja.
Yaani Roho Mtakatifu anachukua mapenzi yote ya Baba anayaleta kwetu, anakaa ndani yetu. Roho Mtakatifu wa Mungu anapaswa kukaa ndani yako. Biblia inasema katika Warumi kwamba wale walio na Roho wa Kristo au ndio wa Kristo, wasio na Roho wa Kristo au sio wake, hawezi kutambulikana. Mimi nimekuwa mganga kienyeji, lakini niliposikia kwanza kwa chifu mganga kienyeji, na baada ya kumwamini nikaanza kutumikia kuoga madawa, ndipo pepo waliingia ndani yangu na kuanza kupanda. Kwa sababu gani? Inahitajika nipate nguvu. Sasa watu wengi mmekataa nguvu ya Roho Mtakatifu, mmekataa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu ambaye unamwamini Yesu na Yesu anakupa Roho wake Mtakatifu. Kwa nini? Amesema maandiko yake, anasema Yesu amesema wazi, amesema katika Luka, ukisoma Luka 28, 24 amesema wazi Yesu. Yesu amesema wazi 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 wazi. Hebu tuangalie katika Luka 24. Tuone hapa katika Luka 24 anasemaje. Ukisoma Luka 24 mstari wake ni kama wa 20 na kitu hivi. Anasema hivi. Sorry kidogo, ngoja ni upate mstari huu uko mbele kidogo huu. Tazama nawaletea juu yenu. Tazama mstari Luka 24 mstari wa 49. Biblia inasema hivi, na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uweza utokao juu. Hapa Yesu anawaahidi wanafunzi wake kwamba wakae Yerusalemu wasitoke. Anasema nawaahidi, amewaahidi kuwaletea ahadi ya Baba. Mungu alisema atawapa watu wake Roho wake Mtakatifu, atawadhihirishia nguvu zake. Atadhihirishaje nguvu zake ndani mwako? Ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini nakupasa uvumilie ili Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako mpendwa. Roho Mtakatifu aanze kuchakata, Roho Mtakatifu aanze kutengeneza, aanze kuumba uumbaji, maana tunaokolewa kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye aliyetuzaa upya kiroho. Roho Mtakatifu ndiye anayetuzaa upya kiroho. Kwa hiyo yeye ndani yako anaanza kupata kuweka uzoefu. Kadri unavyozidi kuwa mvumilivu, kadri unavyozipitia changamoto unazidi kuzivumilia, naye anazidi kukuza mle ndani, anazidi kukuza wigo mkubwa, anazidi kutanuka, anazidi kutanuka, anazidi kutanuka. Yakija majaribu madogo unashinda, makubwa unashinda, kwa sababu yeye anakupa nguvu. Baraka zitaanza kuja na utazipokea. Anasema tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Akawaongoza mpaka no, tuachane hapa. Lakini hebu tuende katika kitabu cha Injili ya Yohana. Tuende katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 14, nikuonyeshe picha kidogo hapa. Ukisoma 14 mstari wa kwanza, sikiliza Yesu anavyosema kwamba ujue huyu ni Mungu anayetupenda na ametuchagua kabla ya kuwekwa nini? Misingi ya ulimwengu. Sikiliza anavyosema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Yesu anazungumza maneno haya. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo nisingeliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe, sio tu kuwachukua, niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi na ninyi mwepo. Kumbuka hii ni ahadi nzuri ya Yesu. Anasema sintawaacha ninyi yatima, kwa sababu anatutambulisha kwamba nyumbani kwa baba yake kuna kila kitu, kuna makao, kuna nafasi ya kukaa, kuna nafasi kwa Baba, kuna upendo, kuna kila kitu unachokihitaji. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena na kuwakaribisheni kwangu, ili nilipo mimi na ninyi mwepo. Yesu anataka mahali alipo na sisi tuwepo. Ndiye maana alienda kaburini kwa ajili yako mimi na wewe. Alienda msalabani akamwaga damu akapigwa kwa ajili yangu mimi na wewe. Ukisoma katika kitabu cha Isaya ile sura, ukisoma Isaya sura ya Isaya, mtu mwangalie nabii Isaya. Hii ahadi imetabiriwa muda mrefu, maelfu ya miaka imetabiriwa ahadi. Ukisoma katika Isaya hii ya 53 tunaona mstari ule wa 5, Biblia inasema hivi: bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa uovu wetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Angalia, bali alijeruhiwa kwa ajili ya makosa yetu, alichubuliwa kwa ajili ya maovu tunayoyafanya, maovu yetu, anasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Sisi tulikuwa tunatakiwa tupate adhabu, lakini kwa ile neema ya Mungu Yesu akamwaga damu kwa hiari yake, kwa mapenzi yake Mungu mwenyewe akatoa nafsi yake kwenda msalabani, aliyezaliwa kwenye tumbo la Mariamu kama mwana wa Mungu Yesu Kristo.
Akachukua yale maumivu yetu, masikitiko yetu, na kwa kupigwa kwake msalabani sisi tumepona. Kama Yesu alipigwa msalabani, tayari amelipia madeni yetu. Ni sawasawa na mtu ambaye ulikuwa unadaiwa dukani, unadaiwa sehemu fulani deni, na mtu akaenda akakulipia. Kumbuka Yesu alisema msalabani alipokata roho akasema imekwisha. Maana yake nini? Deni lako limeisha, sio wewe unadaiwa deni lile, kwa sababu si wewe ambaye ulijiita kwenye wokovu. Na kama ulijiita kwenye wokovu ama kwenye wito huo, utakuwa ni wakati mgumu sana. Majaribu yatapokuja utashindwa, utarudi mbugani, utaamua kukimbia kabisa, utakomea hata kwa waganga, utakimbia kwenda, kama ulikuwa ni mlevi utarudi kwenda kunywa na utatokomea, utajitahidi sasa kutafuta. Lakini kama ni wito wa kimungu, hata ukirudi nyuma, hata ukianguka, kuna kuinuka tena. Tena kuinuka huko unatakiwa uinuke ukiwa na spidi, maana unatakiwa utambue kwamba ni nini mtu ambaye ana wito wa kimungu ndani yake, yani shida inapokuja atakuwa anapambanua hivi, kwa nini? Maana Roho Mtakatifu hatamwacha tu, maana Roho Mtakatifu aondoke, anamsubiri, anamwangalia, anapeleleza ndani yake, anazidi kumwambia hivi, angalia na hii umeshuka pale, umekuwa dhaifu namna hii, mbona umeshuka hivi, mbona umekata tamaa hivi? Atazidi kumuinua tena. Lakini njia ya kushinda haya yote, nguvu ya yote, tunarudi katika kitabu cha Mathayo, ndipo kata mzizi wa fitina. Mathayo, kata fitina pamoja na upendo wa Mungu, lakini mzizi wa kata fitina ni Mathayo 6 mstari wa 14 na wa 15. Hebu tuangalie mstari wa 14 na wa 15 katika Mathayo. Biblia inasema hivi: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Turudi juu kidogo tuangalie sasa hapa Yesu alichokisema katika mstari wa 9 mpaka ule nitakaoishia. Nisikilize vizuri sala aliyowafundisha wanafunzi wake. Basi Yesu aliwaambia wanafunzi wake, aliwaambia hivi: basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Unaona eh? Lakini kipengele changu ni mapenzi ya Mungu aliyotuchagua. Hata unajibiwa maombi, hata anajibu kwa wakati wake, ni kwa sababu yako kwenye mapenzi yake. Rehema zake ni za milele, hazina majuto kwako. Yeye ndiye aliyekuchagua, sio wewe uliyechagua kuja kwenye wokovu, sio uliyechagua leo uwepo duniani. Hukuchagua mwenyewe. Kina nani wamekufa? Nani matajiri? Mbona wapo? Wewe ni nani? Watu wengi wamejihesabia haki na kuwaona wengine hawana maana, kuwa dharau, kuwa kejeli, oh, hawajasoma, sijui wamefanya hivi. Hata ungesoma na ma PhD, hata ungesoma na vitu gani, bila Yesu moyoni na kuwa na upendo wa dhati na rehema kwa ajili ya wengine, maana umeokolewa kwa rehema za Mungu na huruma za Mungu. Wewe mwanadamu lazima unatakiwa kuwa na huruma za Mungu. Umekuwa ukiwastakia wengine na kutoa habari zao sana, umetangaza habari zao, umetoa habari zao. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema katika Warumi, Paulo anasema katika kanisa la Rumi, anaandikia Rumi, anatumia ujumbe huu, anawaambia hivi: kila mtu atasimama mbele za Mungu, atatoa habari zake mwenyewe. Wewe ambao umejitahidi kutoa habari za watu wengine, umejidai kuwakosoa, umejidai kutokupenda watu wengine, umewachukia na kuwakataa, ulikuwa mzinzi wewe, ulikuwa mlevi wewe, ulikuwa tapeli wewe, ulikuwa jambazi, ulikuwa mwizi, ulikuwa mwongo, lakini leo unawadharau wengine na kuwashusha. Huyu ni mlevi, yule ni mzinzi, sitaki sijui kuona yule, sijui yule, hutaki kuona yule. Ndio maana Yesu alisema hivi, kama ingekuwa inawezekana mngeondolewa hapa ulimwenguni, lakini hapana, mnajitenga hapa, hamwezi kuondolewa hapa ulimwenguni, kuondoka kabisa hapa ulimwenguni hamwezi kuondoka. Lazima muwepo, mshuhudie kweli, muzirishe upendo mliopata kwake kama watoto wa Mungu, na watu wengine waweze kuona ule upendo na ile nguvu ya Mungu ambayo amekuita wewe. Unapaswa kudhihirisha nguvu ya Mungu na upendo wa Kristo. Wapendwa wengi mmekuwa mkikosoa, mmekuwa mkisema vibaya, mkitukana, mpaka mkidharau, mpaka kuwashusha watu kwa ajili ya vitu na vile ambavyo mmeweza kuwa navyo nyinyi. Kumbuka ulivyobarikiwa si kwa sababu ulitaka wewe ama ulikuwa na nguvu sana, ni Mungu amekubariki. Vile umesoma na akili nyingi si vile ulitaka wewe, Mungu amekubariki. Vile ulivyo navyo si kwa sababu ulitaka wewe kwa juhudi zako, Mungu amekubariki. Ni vile ambavyo unajiona mimi ni msafi sana, ni mtakatifu. Wewe sio mtakatifu sana. Nataka nikwambie ni vile Mungu amekuchagua wewe, ndio maana leo unaitwa mtakatifu. Si kwa sababu ya wewe umejilinda, si kwa sababu ya wewe umejitenga, si kwa sababu ya wewe umejiepusha sana na vitu vingi. Sikiliza, tunaokolewa kutoka kwenye huo utumwa wa kila aina ya dhambi ni kwa sababu ya neema ya Kristo alienda msalabani. Kwa hivyo usiringe wala usitafute nguvu ya kusema. Kumbuka ulikuwa mwizi wewe, ulikuwa tapeli mzuri, Ulikuwa mzinzi mzuri, mlevi mzuri, lakini leo hii ulikuwa mganga, ulikuwa mchawi wewe. Ulikuwa unaenda kwa waganga sana. Leo hii unamsema mwenzako vibaya, au unashindwa kutambua kwamba ni nguvu gani iliyokuvuta wewe ikakuleta katika huo upendo wa Kristo. Kumbuka, ni kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Yeye aliyetuchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu alituchagua. Kumbuka Biblia inasema anawapenda wale wafanyaje? Anasema anawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii. Endelea kumtafuta Mungu ukiwa na shida, mtafute Mungu usiwadharau wenzako, mtafute Mungu hata kama una vitu kidogo, unapitia magonjwa, mtafute Mungu hata kama kuna vitu vimeleta majuto, mtafute Mungu, sio njia ya kuondoka kwa Mungu. Uwe unakaribia kulala njaa, uwe umesemwa, uwe umetukanwa, uitwe mchawi, uitwe mlevi, uitwe mzizi, uitwe jambazi, uitwe tapeli, wewe mwangalie Kristo. Kumbuka Yesu anasema hivi, wowote walioamua kumfuata wakubali na kuuziwa, wakubali kukasirishwa, wakubali kupokea mauzi. Mauzi yatakuja tu kwa sababu ya Kristo. Kubali kuchukiwa kwa sababu ya Kristo. Kristo uliyemfuata ni upanga, ni moto, kwa sababu yeye ndani yake kuna kweli ambayo imenyoka kwamba sisi anataka twende kwenye uzima wa milele. Shetani anataka twende jehanamu. Ndio maana amekupa hasira, ndio maana amekupa kiburi, ndio maana anakuingizia roho ya maneno maneno, umbea umbea, ndio maana anakuingizia roho ya kuwachukia wengine na kuwadharau wengine kwa vile vile vitu ambavyo umebarikiwa na Mungu mwenyewe. Sikiliza vizuri mpendwa, naenda kumalizia. Asema hivi, ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama wapi? Huko mbinguni. Mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama wapi? Huko mbinguni. Kumbuka haya mapenzi ya Mungu sio ya kwako mwenyewe. Mapenzi ya Mungu yapo kwa watu wake wote, aliwapenda, aliwachagua ni yeye. Mstari wa 10 amesema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama wapi? Huko mbinguni. Mstari wa 11, utupe leo riziki zetu, kwamba riziki ya Mungu anatupa yeye riziki, sio wewe utoae wala ni yeye anatupa. Anasema hivi, utusamee deni zetu kama na sisi anasema tuwasamehevyo wadeni wetu. Kwa hivyo inakupasa kusamehe ili Mungu aweze kukusamehe na wewe. Wewe naongea na wewe, usamehe wewe. Ukitokea na jambo, wewe ni mtu wa hasira, ni mtu wa makurupuko, ni mtu wa kutukana, ni mtu wa kusengenya, ni mtu wa umbea, ni mtu wa kusema vibaya, ni mtu wa dharau, ni mtu Mungu amekubariki. Usamehe inapotokea jambo lolote, hata liwe kosa dogo, hata kile kikubwa, wewe usamehe. Na unataka kuziona mbingu, huwezi ukaona mbingu, labda iwe mbingu ya Mchina anayotengeneza ya maboksi huko mbingu Ifakara, labda iwe mbingu ya Ifakara huko Chita, huko Ifakara ndio utakayoingia, lakini sio mbinguni. Ndio maana nikakwambia mstari wa ngapi? Mstari huu wa 12 unasema hivi, utusamee deni zetu kama na sisi tunavyowasamee wadeni wetu. Lakini mstari wa 13, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa uweza ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Uweza na utukufu na nguvu ni za Mungu hata milele. Una nguvu wewe, wewe una nguvu. Wapo matajiri walikuwa na kuzidi, wapo watu walikuwa na mali, wana majina makubwa hapa ulimwenguni, wamepita, wamelala mauti. Sasa hivi ni skeleton huko kwenye makaburi, ni mifupa mitupu na mafuvu. Sikiliza, ipo saa inakuja hata utapita. Usidharau watu, usiwashushe watu. Si Mungu, ni Mungu alikuchagua, sio wewe ulimchagua. Sema si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua, nikawaweka mwende mkazae na matunda, na matunda yenu apate kukaa. Lolote muombalo Baba kwa jina langu apate kuwapa. Ni yeye aliyetuchagua kabla kwa msingi wa ulimwengu. Alisema katika Waefeso ile 1 mstari wa 4, mimi niliyewachagua. Tena alituchagua kabla kwa msingi wa ulimwengu katika Kristo Yesu, ili tuwe wa kweli humo ndani ya Kristo. Sikiliza, ni haki ya Kristo alienda msalabani. Damu ya Kristo imetuhesabia haki, sio haki yako mwenyewe, sio haki ya magari yako, sio haki ya majumba yako, sio haki ya vitu vyako. Hivyo vitu vyako kula na wenzako, gawana vitu vyako. Iko siku inakuja utapita. Usipoyasikia maneno haya, ipo saa inakuja utaviacha vitu hivyo, na watakayovirisi wataviacha, yawe majumba, yawe magorofa, yawe ndege, yawe magari, yawe kila kitu vitapita. Nikwambie, mstari wa 14, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe makosa, atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Swali liko hapa kwako, lazima uwe na uwezo wa kusamehe. Wewe ambaye umejiona ni giant, wewe ndiye kila kitu, mtakatifu, mwema, nataka nikwambie wewe si mwema na wala si mtakatifu sana, kwa tabia yako ya kujiinua, kwa tabia yako ya dharau, tabia yako ya kushindwa kuwaheshimu wengine, tabia yako ya kushindwa kujali na kushuka kuomba rehema. Rehema ndio njia itakayokuunganisha na Mungu mtakatifu, maana umeokolewa kwa rehema za Mungu na huruma za Mungu, si kwa huruma zako wala kwa rehema zako, ni rehema za Mungu na Huruma za Mungu. Kuwa na huruma kwa wengine, wajali wengine, hata wamekukosea, hata wamekutendea yaliyo kinyume, hata umepitia mabaya, hata umesemwa, hata umetukanwa, achilia moyoni, kisha uende uone mbingu za Mungu zikifunguka juu yako. Nataka nikwambie, nimekurehemu wewe ambaye unaweza kusema labda nimekushika kinyume na mapenzi ya Mungu. Nataka nikwambie ninawarehemu watu wote katika ulimwengu. Ikiwa nimekosa kwa kujua ama kwa kutojua, ninakurehemu na nimeachilia. Sina mtu aliyebeba moyoni. Nataka nikuhakikishie hata kuanzia sasa, sina mtu ninayemweka moyoni kwa ajili kwamba amenikosea. Nataka nikwambie niliokoka kwa msamaha na nitaendelea kusamehe na kuzidi kusamehe. Wewe umenisema, ni wewe umefanya vibaya, ni wewe nimekukwaza kwa njia ya aina yoyote, nimekusamehe na Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wetu ni pendo, anahitaji kuingia katika ule upendo. Sikiliza nikwambie, napoenda kuhitimisha maneno haya, naomba ufungue moyo wako. Mwambie Roho Mtakatifu apeleleze ndani mwako nini kimezidi. Nasema msipowasamehe watu wengine makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Patana mshtaki wako ukiwa hapa barabarani. Je, umeshtakiana nini na jirani yako? Umefanya nini juu ya ndugu yako? Umefanya mangapi? Je, unashika na mangapi? Umewadharau watu, umewakosoa watu. Neema uliyoipata ni bure. Itumikie mama, itumikie baba. Nataka niombe na wewe sahihi. Wanasema umenisikia, sema e Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kwa kutojua. E Yesu, naomba unirehemu. Toba ni kugeuka, toba ni kugeuka, ni kugeuka, unajutia moyoni. Toba ni kujutia moyoni na kugeuka. Mimi naongea tu, lakini wewe unapaswa umaanishe ndani yako kwamba ninaachilia watu walioko moyoni mwangu, vitu nilivyovishikilia, nimeshikilia hasira, nimeshikilia mambo mbalimbali. Ndivyo utapata amani na Mungu. Kuna watu leo mna mapresha, kuna watu mna magonjwa fulani fulani, kuna watu hamna amani kwa sababu ya mavitu mlioshika moyoni. Hamna amani, hata kutembea hamna amani, hata kukaa hivi hamna amani. Mmekaa mmetafuta nguvu na mauchawi na mailizi, mjilinde nayo. Lakini utakapotubu kweli, toba ya kweli na kugeuka, kuwapenda watu, kutokuwadharau, kutokuwashusha, sababu ya elimu, sababu ya fedha, sababu ya nguvu ulizonazo, sababu ya maneno mengi unajua kuongea, sababu ya sheria zako, Mungu wa mbinguni atakuinua. Kuwa mvumilivu, wewe ni mwana wa Mungu. Baba, ninakushukuru, asante Bwana kwa ajili ya mtoto wako huyu wa kike na wa kiume, namsogeza mikononi mwako Mungu wa huruma na rehema. Wewe ndio ulitupenda kwanza, ulituchagua kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu. Ninakuinua Baba, ninakubariki. Asante kwa ajili ya nguvu zako, uwepo wako Bwana. Asante kwa ajili ya mwanamke huyu, ya baba huyu, kijana huyu wa kike na wa kiume. Nawaleta mikononi mwako majira haya Bwana. Ninasi uwepo wako Mungu wa huruma na rehema. Bwana, ikiwa amelisikia neno hili, Bwana ni upendo wako tu unaokoa. Bwana, achilia neema yako. Bwana, achilia uwezo wako. Okoa Bwana, fungua watoto wako, wape neema, wape afya, wape nguvu Bwana, usiwache. Fungua mioyo yao. Wengine wamekata tamaa, wengine wamechoka kwa sababu walidharauliwa na wamedharau wengine, wengine wamewanyima vitu vyao, wamewaona wako chini na wakadharau, wakawasema maneno mabaya. Bwana, ninakusii Mungu wa mbinguni, okoa Bwana, fungua Mungu mwaminifu, achilia Roho wako Mtakatifu akawaponye na si rehema zako Bwana wa mabwana, Mungu mwenye enzi. Rehema zako zinaponya, rehema zako zinaokoa. Ni katika jina Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi nimeomba, amen. Mungu akubariki na neema ya Mungu yatosha sana. Ukiwa umependa vipindi vyetu, ni wako Pastor Leonard Dionizi. Unaweza kushiriki kwa sadaka yako. Kumbuka sina kampuni wala sina ushirika, bali ninafanya haya yote ni kwa sababu ya upendo wako wewe ambao unanitazama na kunisikiliza. Kwa sadaka yako, kwa mchango wako, ninaishi na kuendelea kufanya hii kazi ya Mungu. Hivyo nataka nikwambie, kama unafuata shuhuda zangu kwenye channel yangu ya Pastor Maliti Ushuhuda, utasikiliza ushuhuda uliotiririka. Kuna shuhuda zangu pale zimetiririka part 1 mpaka part kadhaa zimeendelea na mahubiri mbalimbali sehemu mbalimbali kwenye nchi mbalimbali. Hivyo sikiliza, nikuombe sana, sipo kwa sababu ya kuangalia sana maisha ya ulimwengu huu yanavyoenda, bali nipo kumwangalia Kristo anayeishi na kutawala milele, kwamba leo na kesho ni Kristo na kesho kutwa ni Kristo. Kwa hivyo nikuombe tu, kama Mungu amekubariki na unapendezwa na kusikiliza mahubiri yetu, pia nikuombe tu uweze kutuchangia kwa sadaka yako kwa namba zetu za M-Pesa. Namba ni 0. Unaweza kuanza na alama ya kujumlisha ukiwa uko nchi za nje, unaanza na alama ya kujumlisha 255 762 777, mwisho ni 370. Nitahitaji namba hii tena kwa mafungu mafungu. Utaanza na alama ya kujumlisha ukiwa nchi ya nje, sehemu zozote za nje, pande za nje.
Alama ya kujumlisha 255 alafu 762 alafu 777 alafu 370. Ni wako Pastor Leonard Dionizi Maliti. Mungu wa mbinguni akubariki, uwe na amani, upewe nguvu mpya, na tunavyoelekea mwisho wa mwaka nitakuwa na maombi ya siku 7. Nitakuletea taarifa hii na nitakuombea kwa mzigo, lakini pia nitachukua raundi ya mwezi wa 11, nitakuwa na maombi ya mwezi siku 40. Nitakuletea kipengele hiki tushiriki pamoja pia kwa sadaka yako, Mungu aweze kunipa amani zaidi ya kuomba. Kumbuka tuna familia, kumbuka nafanya huduma, na huduma hii haifanyi sehemu moja. Kumbuka ni mtumishi ambaye naenda vijijini, hata ukinifuatilia naenda vijijini sehemu mbalimbali, ni kwa sadaka yako. Unaponipa sadaka yako, mimi moyo wangu ni Injili. Nilimuomba Mungu tangu zamani, nilimwambia Mungu nahitaji kutumikia kwa viwango vikubwa mno vya kuhubiri Injili. Si nikipata kitu niwe kwa faida yangu, kwa sababu ya manguo, sababu ya viwanja, kwa sababu ya mashamba, sababu ya magari. Hapana mpendwa, naomba hili unielewe. Nipo na nimemwambia Mungu siku vitakuja vyangu vitakuja, lakini moyo wangu shetani alikuwa amenipeleka, na nilipopata neema ya kumjua yeye na upendo wake zaidi, nimezidi kujitoa kwa watu kuwahubiria habari njema. Wako watu wanateswa, wako watu wanaonelewa. Mpendwa unanisikiliza, nimejitoa kwa ajili ya kazi hiyo, vijijini, mjini na kila mahali. Ukipenda support kazi ya Injili, sadaka yako nikienda, Mungu atakubariki. Biblia inasema miguu yao ni mizuri kama nini wahubirio Injili, lakini je, wataendaje wasipopelekwa? Nahitaji kufika sehemu mbalimbali za vijijini, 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 ngome za uchawi na kadhalika, wasikie Injili ya Yesu Kristo. Wako watu wanateseka. Kumbuka waganga wa kienyeji wachawi kama ilivyokuwepo mimi, wapo wengi wanaendelea huko nje. Sasa watu wanahitaji kusikia watoke kule. Nina ujumbe mkubwa ambao Mungu amenipa kwa ajili ya mataifa na mataifa, hivyo hata mataifa ya jirani, mataifa ya nje, mnaweza mkanialika, mimi niko tayari. Napopata support ya kualikwa na kwenda, naenda kupeleka ujumbe na kuonyesha watu nguvu za Mungu kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Tusiogope wachawi wala waganga wala Freemason wala Illuminati. Yesu anajitosheleza hata kama utapitia mambo magumu ya kudharaulika, hauna vyakula, hauna vitu, hauna mavazi, Yesu bado ni yule yule jana, leo na hata milele. Kumbuka Musa alipoenda, Musa na Bwana anamwambia Musa uende kwa Farao. Musa anamuuliza, nikienda kule nitawaambiaje wana wa Israeli wanielewe ni wewe? Bwana akamwambia, waambie niko ambaye niko. Na ndio yule yule anajifunua katika kitabu cha Waebrania kwamba Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Na kule kwa Musa alikuwepo Yesu ni yule yule jana na hata milele, niko ambaye niko, na hata leo amejifunua kwamba jana, leo na hata milele. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa sadaka yako ambayo utachangia. Mungu akubariki. Nitaweka pia kwenye title zetu hapo juu. Barikiwe sana na Yesu Kristo.